Swala nyingine, muulizaji anasema yeye aliachwa na alipewa talaka, baadaye karibu na kumaliza eda alirejewa, na baada ya kurejewa alikaa miezi 2.5 akaachwa tena, na kipindi chote hicho hakuwahi kufanya tendo la ndoa hata siku moja mpaka ameachwa tena. Je, atakaa eda? Na kama akifa huyo mume aliyemwacha atakaa eda ya kufiwa? Jawabu ni kwamba ikiwa huyo mume aliwahi kuingia ndani, yani hapo kabla, kwa sababu yeye ikiwa anakusudia kwamba hakuwahi kufanya tendo la ndoa baada ya kurejewa mpaka akaachwa tena talaka nyingine, basi pengine hapo kabla mume aliwahi kufanya naye tendo la ndoa, kwa maana aliwahi kuingia ndani na ndoa ikakamilika. Kwa hivyo ikiwa anakusudia hivyo, lakini baada ya kuachwa ndio na kurejewa ndio hakufanya tendo la ndoa mpaka akaachwa tena, basi naam, bila shaka itakuwa hana budi akae eda, kwa vile mwanamke aliyekuwa ameolewa na mume akaingia ndani, kwa maana akawahi kufanya naye tendo la ndoa, basi anapoachwa hana budi akae eda. Yule ambaye kabisa mume hakuingia naye ndani baada ya kumwoa, akimuacha ndiyo anakuwa hana eda, lakini huyo ambaye mume kishawahi kuingia ndani hana budi amkalie eda. Kwa hivyo hata ikiwa kufanya tendo la ndoa baada ya kurejewa mpaka akaachwa tena, eda ya talaka hapana budi aikae. Na kuhusiana na eda ya kufiwa, ikiwa huyo mume atakufa, hiyo inategemea ni talaka gani. Kama talaka ile ilikuwa ni ya mwisho, talaka ya tatu, basi yeye atamaliza talaka yake ya eda tu. Kama mume atafariki kabla ya eda kumalizika, itakuwa haimwajibiki isipokuwa talaka eda ile ile ya talaka. Atamaliza eda ya talaka yake, halafu anaweza kuolewa, atakuwa hawajibikiwi na eda ya kufiwa hata ikiwa mume atakufa kabla ya eda kumalizika, kwa sababu ile ni talaka ya mwisho, talaka ya tatu. Anakuwa mwanamke hawajibiki kukaa eda ya kufiwa wala hastahiki mirathi. Ama ikiwa talaka ile ni ya pili, kama inavyofahamika kwenye suala, inaonyesha kama ni talaka ya pili, kwa maana aliachwa ya kwanza akarejewa, kisha akaachwa tena bila ya kuwa alifanya tendo la ndoa na mumewe, basi kama hii ni talaka ya pili, naam, kama mume atakufa kabla ya hii eda ya kuachwa haikumalizika, basi mwanamke huyu atawajibika kumkalia eda ya kufiwa mumewe huyo, na atastahiki vile vile mirathi kwake madamu yungalimo katika eda ya hiyo talaka ya pili. Kwa hiyo ikiwa atakufa huyo mume wakati yeye yumo katika eda ya talaka ya pili, basi ataacha eda ya talaka na ataanza eda ya kufiwa pale pale atapokuwa mume amekufa, anahamia katika eda ya kufiwa, kwa maana anaianza eda ya kufiwa tangu mwanzo. Ili iliyopita inakuwa tena haihesabiki tena, inakuwa tena haihitajiki tena, inakuwa sasa ni eda mpya ya kufiwa. Anaanza siku ambayo amekufa mumewe, na vile vile atastahiki mirathi kwa huyo mume. Na bila shaka hii eda kama tunavyojua, ikiwa mwanamke ni mwenye kupata hedhi ni hedhi tatu. Akimaliza hedhi ya tatu akaoga, ndio eda imekwisha, ikiwa ni eda ya talaka. Na ikiwa ni mjamzito mpaka ajifungue, na ikiwa ni mwanamke mdogo hajawahi kupata hedhi au ni mtu mzima ambaye ameshakatikiwa na hedhi, inakuwa ni miezi 3 ya muandamo. Ukimalizika mwezi wa tatu wa muandamo, inakuwa eda yake imeshamalizika. Wallahu a'lam.